Mwenyezi Mungu anatuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandaeni kupambana nao maadui wenu na maadui wa Allah kwa kadri mtakavyoweza kutokana na nguvu. Na nguvu hapa iwe silaha iwe chochote, lakini silaha ya mwanzo ya muumini ni Qur'an. Na Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'an, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Katika nyingine anatuambia qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Alimradi anasema tumeteremsha katika Qur'an ile ambayo ni shifa. Shifa maana yake ponyo, tiba, ilaji, imeteremshwa ndani ya Qur'an. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Sasa zait baada ya kukusanywa mafuta yale aina tofauti za miti maalum, sio kila mti miti maalum, labda nikutajie ni mmoja miwili. Mmoja kuna mti unaitwa shajaratun nabaq au shajaratu sidra, huu ni mkunazi. Huu mkunazi ni mti ambao sheitani hausogelei, na ile kuona asili wazee zamani wakioshea maiti kwa majani ya mkunazi ni kwamba wachawi na wanga washinde kwenda kuifukua ile maiti, ndio maana yake. Huu mti wa mkunazi huu, hakuna mchawi, hakuna sheitani, hakuna jini anathubutu kuusogelea. Lakini kuna mti gani? Kuna hii wa tini wa zaituni. Hii miti nayo ni miti miwili. Tini ni mti unatoa matunda unaitwa tini, na zaituni ni mti unatoa matunda unaitwa zaituni. Haya matunda yake nayo yana mafuta yake. Haya pia nayo yamo katika Suratul Nur. Mwenyezi Mungu anatuambia Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujajatin zujajatu kannaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Zaituna yenyewe la sharqiyatin wala gharbia yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Hapa laula, haya mafuta yanakaribia kuwaka na hayajaguswa na moto, lau lam tamsashu nar. Neno mas kwa Kiarabu ni kugusa hivi kidogo tu, ndio mas. Sasa hata hajakaribiwa na moto, lakini anakaribia kuwaka. Sasa nini kinafanyika? Baada ya kukusanywa, kuna aya maalum katika Qur'ani, ziko aya 7 hizi zinaitwa ayatul kifaya. Alafu kuna aya 30 zinaitwa ayatul hirz. Alafu kuna sura zinaitwa sab'ul muhlikati, sura 7 za kuangamiza. Hizi ayatul kifaya aya 7 hizi kazi yake ni kumwomba Mwenyezi Mungu yeye akutoshe wewe na kila shari na kila shida na kila jambo, yeye ndio kifaya yako. Yaani yeye ndio asimame mbele yake, yeye akutoshe wewe kwa kila jambo lako. Ayatul kifaya. Lakini ayatul hirzi hizi kazi yake unamuomba Allah kupitia hizi, ya Rabbi nilinde na kila ubaya, nilinde na kila shari. Hirz ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ulinzi. Na nyinyi leo sijui kama hapa mpo au la, mnatengenezewa zile nyingine, mnafunga kiunoni, mnaita hirizi, mfunga mabegani humu, sijui shingoni, zile ndio unaambiwa hii ukivaa kila unapoenda uende nayo, ukienda kuomba kazi uende nayo, sijui ukienda pahala gani uende nayo. Lengo nini? Lengo eti inakulinda. Sasa lile neno hirz wamelitoa hapa wale waganga wa kishirikina wanaofanya ushirikina. Alafu Suratul Muhlikati, zile sura 7 za kuangamiza zimeingizwa kwa lengo la nini? Lengo kuwaangamiza watu wabaya, wenye kijicho kibaya wanaokufanyia kijicho, mahasidi wanaokufanyia uhasid, lakini pia na wachawi na wanga na adui mkubwa zaidi ambaye Allah akamtaja katika Qur'an, shaitani, hawa majini, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Huyu katajwa wazi wazi katika Qur'an kwamba kwenu ni adui na nyinyi mfanyeni adui. Kwa hivyo hizi aya zinasomwa kwa idadi maalum na kuna nyakati zake maalum ambazo zinasomwa. Shekhe, kinapigwa kisomo mpaka mafuta yanafanya mapovu, bali yanatoa ishara, yanachemka, hali ya kuwa kama utaingiza mkono wako huwezi kuungua, lakini yanachemka kabisa hivi, unaona za papapapa kama yako kwenye jiko na makuni na moto mkali. Hii ni ishara kwamba Qur'an wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Aliyeiamini Qur'an haina shida nayo, itakuwa kwake siku zote ni shifa, itakuwa kwake siku zote ni rahma. Ila yule ambaye anaibeza, Anaikataa na kuifanyia uadui Qur'an au anamfanyia uadui aliyesimama na kuiamini Qur'an, hakika zeti hii itaenda kumchoma, hii itaenda kumchoma bila mashaka. Kwa hiyo ndugu zangu, sitaki kwenda tena zaidi kuhusu masuala haya zaidi, nitamwachia shekhe wangu hapa Al-Habib aje kuendelea kukuelezeni zaidi na kukuelimisheni zaidi juu ya masuala haya Zaitun Rashad. Ila mimi naomba niishie hapa, na sasa nimkaribishe ndugu yangu shekhe wangu amiri wangu Sheikh Salum Bartia. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Salum, tafadhali.